Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Majira haya ninayo habari njema ya kwamba katika toleo ambalo tumelingoja kwa muda mrefu sana linaloitwa Kiapo cha Damu. Nadhani kwamba ni toleo ambalo ni mwendelezo wa ile albamu iliyopita inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Kumbuka toleo hili limebadilisha na kugeuza na kuwafungua watu wengi, na sasa tunaelekea katika toleo hili la Kiapo cha Damu tulilolingoja muda mrefu. Haya ndiyo majira Kristo aliyoyaruhusu na aliyokuwa ameyakusudia. Mimi na wewe twende tukabarikiwe katika toleo hili. Sasa nikualike kwa nguvu zako na fedha zako, twende tukalipeleke na kulisambaza toleo hili, kutokana na teknolojia imebadilika juu ya utendaji na upelekaji wa Injili, sio kama zamani ilivyokuwa. Sasa tunahitaji kufika masokoni, tunahitaji kufika vijijini, tunahitaji kufika television, tunahitaji kufika mahala pote kulipeleka toleo hili. Ni mimi na wewe tutalifikisha kabla Kristo hajarudi. Tunahitaji kuungana mimi na wewe tuipeleke Injili. Unaweza ukatumika pamoja nami kwa njia ya pesa yako ili tufike kila mahala. Fedha ndio inahitajika. Ninakusihi sana toleo hili liende kuwabariki watu wengi. Mimi na wewe tupeleke Injili hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama kupitia hizo namba tumtumikie Bwana. Asante sana. Sana wana na binti za Mungu, ninapenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyeko katika bara la Afrika, bara la Amerika, ni yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, ipo katika nchi ya Tanzania. Na leo nimetembelea maeneo ya nyumbani na nimekutana na mtu muhimu sana ambaye ni kaka yangu. Kiukweli huyu ni chembe chembe. Nadhani umekwisha kumuona kwenye klipu kadhaa ambapo nimekuwa nikikueleza habari zake. Baada ya kumpokea Yesu Kristo ndio ilikuwa chanzo cha mimi kufikiriwa na Kristo kuja kuupata uzima wa milele ama wokovu ambao tunautarajia kuulisi katika siku ambayo inayokuja. Kwa hiyo chachu ya mimi kuupata wokovu, chachu ya kuijua kweli, chachu ya kuja kusimama kwako na kuitwa mtumishi wa Mungu, haikuja hivi hivi. Alitokea mtu ambaye Mungu alimuinua na akamsaidia, na huyo mtu yuko katikati ya ukoo ambaye ni kaka yangu kabisa. Kwa hiyo nayemuona hapa ni kaka yangu ambaye amenifanya mimi hapa nikawepo. Ndio chachu. Unajua kila mtu ana historia yake katika maisha ya namna yoyote ile, iwe ya kimwili, ya kiroho. Kwa hiyo nazungumzia masuala ya kiroho hapa. Huyu ni kaka yangu. Na leo nimekutana naye hapa na nilikuwa najadili sana habari ya nyakati hizi tulizo nazo. Kama unavyofahamu, nimekuwa ni mtu kipaumbele sana kukuletea mlipuko wa Injili ya nyakati za mwisho. Na leo tulikuwa tunajaribu kujadili kuiangalia dunia inakotokea na kule tunakoelekea. Na hususan tulikuwa tunachimba sana habari ya kujitathmini sisi wenyewe ambao tumeipokea kweli. Hata wewe unayenitazama hapo, inawezekana umempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndani ya muda mrefu. Lakini kadri siku zinavyokwenda mwendo unazidi kuwa mgumu. Maanake Yesu anaonyesha kana kwamba amekaribia kurudi. Maelfu ya watu wameendelea kupungua nyuma ya mstari ambao tulikuwa tunasafiri nao kuelekea mbinguni. Sasa leo ndio tulikuwa tuna mada hiyo. Sasa wakati tunajadili, kaka yangu huyo akawa ananiambia ni swala la kuweza kutathmini, kujadili kila mmoja. Tulikuwa tunasoma tukajadili katika kitabu cha, kilikuwa kitabu cha Wagalatia.
Wagalatia sura ya 6.
Ilikuwa, ngoja nijaribu kidogo, maana hapa pia inaweza ikakusaidia. Wagalatia sura ya 6, hii ndio tulikuwa tunajaribu kuijadili. Sura ya 6 mstari wa ngapi kweli? Ilikuwa ni kuanzia kwenye mstari wa ngapi? Wa kwanza mpaka wa 5. Hebu tuianzie hii mstari wa 4. Hebu tuione inasema nini, ili na wewe ambaye unayetutazama hapa unaweza ukajaribu kutathmini na kupima. Kaka yangu huyu alinipatia hili somo ambalo ni zito sana na mimi limenitafakarisha, nikaona ni si vyema mbele yake na yeye atajaribu kukuongezea nyama hizi, umsikie na yeye anakuambia nini katika hili andiko, maana yeye ndio amenitafakarisha na mimi nikaliona nikana kwamba ni somo jipya ama ni andiko jipya wakati nimesoma Biblia, lakini alivyonileta akalifafanua, kiukweli limenipa upana na Roho Mtakatifu amenisaidia kulifikiria kwa upana. Hili andiko linatoka katika Wagalatia 6 mstari wa 4. Maandiko matakatifu anasema hivi: lakini kila mtu apime mwendo wake, ndipo Anaweza kuwa na sababu ya kujisifu bila kuwa na sababu ya kujilinganisha na mtu mwingine. Ninarudia tena, lakini kila mtu apime mwendo wake, ndipo anaweza kuwa na sababu ya kujisifu bila kujilinganisha, bila kuwa na sababu ya kujilinganisha na mtu mwingine. Hebu ngoja twende katika mstari wa 5, inazungumza nini? Utaona hapa pia kuna neno moja linaongezewa hapa. Anasema kwa maana kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Katika mstari wa 6 tunaweza tukazungumza hapo tukaona tena inazungumza nini. Mstari wa 6 inazungumza kitu gani? Unaweza ukaona hapa inasema, basi mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake vitu vyote vilivyo vyema. Na hapa leo nilikuwa na mimi mwalimu wangu, naweza nikazungumza hivyo kama neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo tulikuwa katika kushirikishana na kumshirikisha, na mwisho wa siku akaniletea hili andiko, na kila mmoja ajipime binafsi, ajitathmini yeye binafsi mwenyewe kwa kuzipima kazi zake mwenyewe, ajaribu kujitathmini kwamba hivi amefanya nini kwa ajili ya Kristo. Kama Yesu atarejea leo, kwa nafasi ambazo Mungu ametupatia za kuishi ulimwenguni hapa, nini cha kujivunia? Hivi tu kweli tunastahili kabisa kuingia katika uzima wa milele? Vipi parapanda ikilia leo? Vipi majira haya kama Kristo amesema baada tu ya mwaka kuingia ndipo sasa parapanda yake italia, mlango wa rehema utafungwa kwako. Sasa tulikuwa tunajaribu kutathmini kwa jinsi ambavyo ulimwengu unavyoenda speed sana, na watu wameiacha kabisa habari yani ya injili ya kweli, na watu wameacha kabisa habari ya marejeo ya Yesu kuja mara ya pili katika dunia hii. Watu wako busy na sikukuu tu. Kwa mfano, yani sasa hivi badala ya kumshukuru Mungu kwamba umetufikisha huu mwaka, tupate muda wa kukutathmini wewe, tupate muda wa kujitakasa, tupate muda wa kujiosha dhambi zetu, tuweze kutengeneza njia zetu. Wamebaki kubaki na sikukuu ya kusherekea, na namna ya kusherekea si katika kumshukuru Mungu amewafikisha mwaka wakiwa wazima pamoja kwamba ni wenye dhambi, lakini sasa hawawezi tena kumshukuru Mungu kwa kuwafikisha mwaka, bali wanamshukuru Mungu kwa kumkosea. Maana yake ni nini? Wanaenda club, wanaenda kulewa pombe, wanaenda kufanya vitu vingine hivyo. Sasa unaona kwamba kwa hiyo ina maana inafika stage Kristo ametupa neema ya kufika mpaka huo mwaka, lakini hatuchukui nafasi ya kufanya nini? Ya kujitathmini. Kwa hiyo ndivyo leo tulipokuwa katika huu mjadala. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Je, Kristo kama leo akarejea kwenye maisha yetu sisi majira haya au huu mwaka ndio ikawa ndio mwaka wa mwisho Kristo atarejea katika ulimwengu huu, je, itafanyika nini kwako? Umefanya nini? Umejitathmini? Je, uko kweli uko kwenye nafasi ya kuona uzima wa milele? Umejipima kweli nafasi yako kwenye maisha yako? Ni swali ambalo lazima tumejiuliza leo na tukushirikishe na wewe. Je, maisha yako wewe umeyapima vipi kiroho? Inawezekana umeokolewa muda mrefu sana, umehubiriwa na ukampokea Yesu kwa Bwana kwa maisha yako, lakini kwa sababu ya mazoea hayo yameendelea kutembea, mimi bwana, mimi nimezaliwa kwenye familia ya kumjua Mungu, au familia ya mchungaji, au familia ya mzee wa kanisa, au familia ya mtu. Kwa hiyo yale mazoea, kuzoea wokovu halafu ufanyii kazi. Biblia inataka tufe kila siku, yani tuweze kukombolewa kila kunapokucha, tujitathmini kila siku, kila kunapokucha. Kristo anavyozidi kutuamsha, Kristo anavyozidi kutuongezea mwaka. Hatuongezei mwaka tu kwa sababu tu tunafurahia tumeingia mwaka. Anatuongezea mwaka ili tuzidi kumuishi yeye na kumtathmini yeye.
Amen.
Yaani hayo ndiyo mambo ambayo muhimu ambayo Kristo anavyotaka sisi tuyaishi. Ndio tulikuwa tunajaribu kutathmini kwamba je, sisi tumeweza kujifikiria kwamba hivi nafasi ambayo Mungu ametupa tumejipima kwa kile ambacho Mungu anataka tujaribu kujitathmini? Umefika huu mwaka, je, umejitathmini? Labda nimwachie huyu kaka yangu aweze jaribu kukufafanulia kidogo kwa nini kwanza hili andiko kwake limekuja likampatia kutafakari zaidi, au kuna nini anajaribu kukiona katika ulimwengu huu tulionao. Hebu karibu sana ndugu yangu.
Asante sana mtumishi wa Mungu Pascal Cassian kwa ajili ya mhadhara mfupi huu ambao nia yake halisi basi ni kujikumbusha juu ya nini Mungu ambacho anachozungumza kwa ajili yetu katika ulimwengu huu wa siku za mwisho, ulimwengu uliokosa mwelekeo, Ulimwengu ambao hauna matumaini ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Moja ya mtu pekee ambaye kwa kweli amekuwa akinitia faraja sana katika maisha yangu ni huyu kijana bwana mdogo kukubali kuitikia kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa mujibu wa fungu la Wagalatia ya kwamba kila mmoja na aipime.
Ndio.
Tumetumia matoleo tofauti tofauti ya Biblia, Kiswahili cha Kimvita, cha Kiunguja, ili nia tu halisi ya kwamba kufahamu kwamba je, kupima kazi maana yake ni nini? Ina maana ni ile hali ambapo sasa mtu unapata muda wa kutosha wa fikra, wa kujiuliza, wa kukaa chini, kufanya tathmini ya nini ambacho umefanya kwa ajili ya Mungu.
Ni nini?
Je, umetembea? Je, umesafiri kwa namna gani kwa ajili ya maisha ya kiroho? Yeye alipokubali kukaa, tukazungumza, tukabadilishana mawazo, akakubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake.
Amen.
Ndiyo kinachomsukuma sasa kuendelea kuufunulia ulimwengu mahali ulipo na unapoelekea.
Amen.
Je, na nini ulimwengu sasa ufanye kwa maana ya wanadamu? Alipokuwa akizungumza, nimekoti kitu kimoja ya kwamba Mungu anatuongezea muda wa kuishi miaka. Kwa mujibu wa Luka 13 fungu la 6 mpaka la 7 na la 8, linasema wazi ya kwamba Yesu pasipo mifano, pasipo kuhubiri kurejea, hajazungumza chochote. Kwa hiyo mahubiri ya Yesu yote ambayo aliwahi kuyahubiri hapa duniani alitumia mifano.
Alitumia mifano.
Akasema wazi ya kwamba kulikuwa na mtu alikuwa na shamba lake la mizabibu, akapanda mti wa mtini ambao makusudi yake ya kwamba apate matunda ndani yake, maana yumo duniani. Kwa hiyo na maana lazima mwili huu aufanye nini? Aulishe.
Aulishe.
Sasa aulishe kwa namna gani? Ina maana kwa mikono yake mwenyewe atafanya kazi. Lakini jambo la kushangaza, ndani ya mti wa mtini ambao alioupanda hajawahi hata siku moja alipokuwa na kwenda kuangalia kwa majira yake tena ya kwamba je, inawezekana wazi ya kwamba atakuta matunda. Lakini hakukuwa na matunda hata kidogo.
Hakukuwa na matunda hata kidogo.
Hata kidogo. Lakini akawa na wazo moja la yule mtunza bustani aliyekuwa amemweka kwa ajili ya kuangalia.
Ndio.
Akampatia mawazo kwamba sasa mti huu ni muda mrefu nimekuwa nikiumwagilia, nikiutilia mbolea, nikiufanyia kila namna ambavyo mmea unavyostahili kutendewa, lakini bado haujatoa matunda.
Ndio.
Mtunza bustani akasema kwamba sasa ni jambo moja pekee ambalo basi linahitajika ndani ya mti huu ni kuukata, maana hata matumizi yake ya ardhi ni ya bure, haufai, unaiharibu.
Kweli. Unaiharibu.
Mtunza bustani akasema kwamba hapana, usiukate, tuuangalie ndani ya mwaka huu na mwaka wa pili na mwaka wa tatu, huenda utatoa matunda.
Siukate.
Usipozaa na mwaka huu, basi ufanye nini?
Katwe.
Haufai kwa matumizi. Je, lakini nini nia ambayo basi Mungu anayohitaji kwa ajili yetu katika mahala hapo?
Katika hapo.
Kwa nini anatumwagilia maji? Kwa nini huu mti ulimwagiliwa maji, ukapaliliwa, ukawekewa mbolea, tena mbolea ya samadi inayofanya kazi vizuri? Mungu wetu anaendelea kutumwagilia katika maisha yetu, anatuepusha na ajali. Ajali fulani ambayo ulipata sehemu fulani, wengine wote wakateketea, wewe ulibaki.
Walikufa wote.
Mungu alikumwagilia mahali pale. Lakini je, kwa habari ya njaa na magonjwa ya hatari, Mungu anakuepusha, anatumia wazazi wako, anatumia ndugu zako kukusaidia kutoka kwa matibabu, ili ya kwamba ukapata kutibiwa na kupona. Huko kote Mungu anatutilia mbolea.
Tumwagilizia.
Je, utakubali? Nia halisi ya Mungu ndani yako na ndani yetu na ndani yetu kwa ujumla, ndani ya ulimwengu huu, aweze kuona matunda yapatanao na toba. Hicho ndicho mtumishi wa Mungu ambacho amekizungumza zaidi.
Amen.
Ndiyo maana Mungu anatupatia mwaka, muda wa kutosha, anatukingia na mambo yote mabaya ya dunia hii. Je, utakubali?
Kweli kabisa.
Utaitikia katika saa za mwisho, mahala ambapo ulimwengu huu ulipofikia?
Itikia ndugu yangu.
Amen.
Yesu anaporejea tena mara ya pili, kama ambavyo mtumishi wa Mungu huyu aliyekubali kuitikia, aliyekubali matunda yaonekane ndani yake, anaendelea kuudhihirisha ulimwengu ya kwamba uko hatarini, unaelekea pabaya.
Amen. Amen.
Mbona usiitikie wito huo? Mbona usiitikie kuita kwake? Endelea kufuatilia mahubiri yake. Usipofika sehemu ukafanya maamuzi, ajali inakuja kwa ajili yako.
Amen. Inakuja kwa ajili hiyo.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Huyo alikuwa ndiye ambaye ni chachu yangu ya hapa nilipofika, na tumeendelea kujifunza kwa sehemu kubwa. Nadhani umevuna jambo moja kubwa sana. Yesu anatumwagilizia maji, na hapo ndipo amezungumza pakubwa sana. Unaelewa kwamba Kristo anaendelea kukumwagilizia maji kufika kwako ndani ya tarehe hii mwezi wa kwanza, na unasema kwamba ni mwaka mpya, lakini Mungu hakumaanisha tu kwamba uingie huu mwaka, maana yake anakukusudia ufikirie toba.
Amen. Amen.
Huenda kuna mahala anatamani utengeneze, na Mungu anachukizwa na kifo cha mwenye dhambi, na ndiyo maana hatamani ufie kwenye dhambi, anatamani umpokee yeye, na ndiyo maana amekuacha mpaka huu muda. Lengo hilo anahitaji uone uzima wa milele. Ni kwa nini usiitikie? Maana yake muda sio mrefu. Sasa ule mti ambao ulikuwa unastahili kukatwa, maana yake utakatwa. Maana yake sasa anaendelea kukuepusha kukatwa, ili usije ukakatwa ukatolewa kwenye mti, uzae matunda ambayo yanastahili kuona uzima wa milele.
Amen.
Sasa sikiliza vizuri, usije ukazania utamwagiliziwa kila siku. Kuna saa hayo maji hautayapata. Maana yake mlango wa rehema utafanya nini? Utafungwa. Na huu muda Yesu amekufikisha muda wa mwaka mwingine. Mshukuru Mungu, lakini ukifikiria lengo la Mungu kufikisha mwaka huu ni wewe kuifikiria toba.
Amen.
Sasa kuna mambo ambayo nataka nimalizie hapa katika mstari wa 22 wa Galatia 5:22, mstari wa 23, mstari wa 5, Galatia 5:22 inasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili na uaminifu, upole, kiasi. Hakuna sheria inayopinga mambo kama hayo. Nisikilize vizuri. Mambo haya ndiyo matunda pekee ambayo Kristo anayahitaji yajengwe kwenye maisha yako. Inawezekana ndani yako ukawa umeshika matunda mawili, umezaa matunda mawili matatu, lakini Mungu anayataka haya matunda kwetu ili tustahili kwenye kile kipimo chake cha wale ambao atakuja kuwachukua. Anataka haya matunda yote tuwe nayo. Safari ya kwenda mbinguni haihitaji asilimia 99 kwamba mwanafunzi wa darasa la 5 hata kama ana asilimia za chini zisifike 100 anaweza kaingia darasa la 6 au la ngapi. Umeelewa? Sasa safari ya kuingia mbinguni haina asilimia 99, ina asilimia 100.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anahitaji haya matunda yote anayoyataja hapa yaonekane ndani yako ili yafae kwenye mzani wake, usionekane umepungua. Kuna watu ambao wanajivunia kwa matunda kadhaa yaliyotajwa hapa ndani yao, lakini wanakosa matunda mengine. Kwa hiyo Mungu atakapoingia kwenye mchakato wa kutuingiza kwenye mizani yake kule mbinguni, tunaonekana tumepungua. Sasa usijivune kwa matunda machache. Inawezekana wewe una tunda la upendo, lakini una chuki. Hebu sikiliza vizuri. Lakini tunda la Roho ni upendo, anayataja. Tunda la kwanza ni upendo, furaha. Tunda la pili furaha, amani. Tunda la pili ni amani, uvumilivu. Tunda la tatu hilo wema, umeelewa vizuri, fadhili, unaona, uaminifu, unaona, upole, unaona, kiasi, unaona, hakuna sheria inayopingana nayo. Sasa hayo matunda unawezekana wewe umechambua mawili matatu ukasema haya ndio yanastahili nitaingia mbinguni. Hapana, Mungu anaelekea kwenda, anaendelea kutuchuja kwenye mizani yake, na anataka tufae katika muonekano huu uliokamilika yote haya, na ndio tunaitwa utakatifu, na ndio maana amekumwagilizia mpaka muda huu ili tukauone uzima wa milele.
Amen. Amen.
Ni jukumu langu mimi na wewe basi kumgeukia Kristo ili tuweze kuifikiria toba zaidi, na parapanda itakapolia tuingie katika uzima wa milele.
Amen.
Nilikuwa na kaka yangu huyu ambaye ndio chachu yangu, tunaendelea kumtafakari sana Mungu katika safari tuliyoianzisha.
Amen.
Kubali kuteseka, kubali kuonekana mjinga, lakini usimwache Yesu Kristo.
Amen.
Parapanda inakuja na iko karibu sana. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka namba za simu zinapita hapo. Tunalo changizo hili ambalo la Biblia kwa wale waongofu wapya ambao hawajiwezi kabisa kwenye mahubiri mbalimbali ambao ni mahubiri, wale ambao wanampokea Yesu Kristo hawana Biblia. Kwa hiyo wewe unaweza ukatuma, wewe uliye bara la Ulaya, bara la Amerika, unaweza ukatuma kupitia hizo namba zinazopita hapo chini kwa ajili ya kununua hizi Biblia. Na nimeendelea kupokea kwenye mikutano yangu, tumeendelea kuwagawia hizo Biblia na vitabu mbalimbali tumeendelea kuwapatia. Lakini wewe na mimi tunaweza tukaifanya injili hiyo kwa njia hiyo hiyo. Kumbuka unaweza usihubiri kama sisi tunavyohubiri hapa, lakini ukahubiri kwa njia ya fedha yako. Wale ambao tunapokuwa tumehubiri wamekubali kumpokea Yesu Kristo, tunawazawadia hizo Biblia, ndio silaha ya kuwasaidia wao. Tusingefika hapa pasipo neno la Mungu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.